Vipi?
Bana, mambo ni mazuri. At the same time mambo ni mazuri.
Jambo la wanayanga, lakini tumekuona yeye hapa bwana kwenye mambo ya supu.
Unajua kuna watu washindwa kuelewa. Hii supu inatuhusu.
Inawahusu.
Hii supu ni ya kwetu. Nisubiri tuondoke. Bila sisi kufungwa, hii supu isingenywewa. Kwa hiyo sisi tumefungwa na kupata nafasi ya kunywa supu, na sisi ni wahusika.
Ila goli kafunga Kajiri.
Kijiri wa Singida Black Stars.
Kijiri. Simba.
Sasa ametoka Singida.
Sasa yupo Simba.
Na kwenye supu anahusishwa.
Anahusishwa naye.
Kijiri.
Kwa sababu goli ndo kawapatia.
Lakini ile pale ni high pressing. Wametupressure sana Yanga dakika za mwishoni. Yaani wametufanyia pressing ambayo ilikuwa ni lazima mtu afanye makosa.
Siku ya jana wana Simba wamekuchania jezi.
Bana, wapo wanaopenda sifa, lakini namshukuru sana K Mziwanda kanitetea dadangu, yule amekuwa mtu mzuri. Yule ni mwana Simba mwenye akili. Hakuruhusu kwa sababu alijua madhara. Unajua ile pale mimi nikichukulia serious lile ni kosa. Lakini kwa kuwa ni watu walikuwa na hasira, nikasema it's okay. Wamefanya kosa la kibinadamu. Ni hasira, utanichukia mimi mpaka lini? Kwa sababu mimi nikisema Simba anafungwa, sio ndo anafungwa. Nikisema Simba anashinda, moja nimesema Simba anashinda na tumefungwa. Nimepost hadi mtoto anachagua jezi ya Simba na tumepoteza. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, tumezidiwa, tumefungwa. Tukubaliane, Yanga ni bora. Dabi 4 anatukalisha na ya 5 atatufunga tena.
Na ya 5 na Ubora wa Yanga siku ya jana ulikuwa wapi kwa wapelekea kuadhibu wana Simba?
anatukalisha kwa sababu Kwa Master Gamondi. Gamondi alikuwa Master Gamondi. Gamondi alikuwa na mbinu nyingi. Mbinu nyingi sana. Na Fadlu Davids alikuwa anajaribu kumzuia. Kumzuia Gamondi kupata goli moja sio kazi rahisi. Naenda huko. Sio kazi rahisi. Wewe Fumau. Njoo, njoo, njoo. Fumau uliniambia
Oya bana, huyu leo kanywa supu nyama 18. Sema kweli
Bana, wamenifanya.
Kwa sababu vitu hivyo Simba vipo.
Vishavu vimeanza kunona. Kitambi hichi sasa na nene
Bana, nene. Wananchi kuna raha nyie. Wala iko hivi kihalisia. Simba team tumeanza kuipata. Yaani hata kama inawezekana ni timu sio ya kuifunga Yanga, lakini timu ya ushindani tunayo. Tuache unafiki. Wachezaji jana wamepambana. Ni sifa ndogo ndogo ndo zimetuangusha. Sifa
kama zipi?
Za Musa Pin Pin Kamara kutaka kila mali kuificha. Ule mpira kaufata nje ya mstari. Kama ingekuwa kuna VAR ile kwa, lakini kaufata nje ya mstari kaurudisha ndani.
Malalamiko yalikuwa ni mwengi ya kwamba Kayoko jana aliwabeba na Yanga.
Ilikuwa ni lazima atafutwe mtu wa kupewa kichaka. Ilikuwa ni lazima atafutwe mtu wa kupewa kosa. Kayoko kachezesha Kibwa mara ya kwanza kajiangusha. Kujiangusha kwenye box ni kosa, tukio ulimwe kadi. Mara ya pili kajiangusha. Umeelewa? Kuna faulo la Daki Razaki, si Ladaki yule. Razaki Hamza, Abdurazaki Hamza alimshika Prince Dube akapewa kadi ya njano. Ile ilikuwa ni straight red card kwa sababu yule ni mchezaji wa mwisho. Before hujaanza kulalamika Kayoko, angalia Kayoko amefanya fair dakika ngapi ile. Kabembea na Dube, Dube ashatanguliza mpira anaenda na ni mtu wa mwisho yule. Ina maana kama Kayoko angesema nifanye haki kwa red card ingekuwaje? Kwa Kayoko amechezesha fair sana jana.
Magori alikuwa amelalamika siku ya jana katika mitandao ya kijamii akisema kwamba Kayoko kawabeba na vile vile akimtuhumu Kamara kama kuna kitu pale kapewa kama rushwa pale inahusika, na akasema kwamba atalifuatilia.
Unajua iko hivi, sio kwamba kila tukifungwa na Yanga ni duka. Kila tukifungwa na Yanga anatafuta watu wa kufiwa. Jamaa, tukubali usajili tunaofanya bado. Wale wakina magoli waendelee kuendelea kutafuta wachezaji walio bora na wazuri zaidi. Watatusaidia, lakini kuendelea kulalamika na makipa, marefa sio solution. Yule Mohamed Mkono aliyekataa goli ashaye kutupa goli za Azam za offside kama zile. Unalalamika Kibu, Kibu, Kibu sio offside ile. Sasa wenyewe wafanyeje? Ni Kibu amejiangusha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hadi Diarra anamuuliza Kayoko, mbona umpi kadi kajiangusha mara tatu huyu? Mara ya nne kachezewa faulo. Refa hajaiona, unamlaumu nini? Kawaida yake yule kujiangusha.
Kawaida yake.
Kawaida yake kwa wamepeta, ndio hivyo tumefungwa. Tushukuru Mungu, timu tumeanza kuiona mwangaza, tujipange.
Man of the match siku ya jana kwa upande wako alikuwa ni nani?
Jana man of the match alikuwa Maxi Mpia Nzengeli, mfungaji wa goli, ameonyesha kiwango kizuri, performance since mechi inaanza, na ni aina ya mchezaji ambaye kwenye dabi anakuwaga kinara sana. Kwa hiyo yuko vizuri sana Maxi Mpia Nzengeli, ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji kulindwa sana na wananchi, wampe ulinzi wa kutosha. Ni mchezaji, ni mtu kweli kweli yule bwana mdogo.
Hisia zako zilikuwaje baada ya klabu ya Yanga kuwafunga dakika za jioni pale goli limeingia? Hisia zako wewe zilikuwaje kama shabiki?
Nimeingia uwanjani na hasira, nimechaniwa jezi, umerekodi kama na nasema lolote fresh.
Kwa hiyo itakayotokea Na hao wanaofanisha Gamondi na Fadlu.
Fresh. Waache bana, Gamondi ni level nyingine. Gamondi ashajipambanua na makocha wengi. Huyu ni Fadlu, ni kocha kama watano anaitwa Simba, unamlinganisha na Gamondi. Kaza Benchika, shika za nani, watu kibao. Kwa hiyo I believe Gamondi ana dunia yake, wamwache.
Tofauti wa Gamondi na Fadlu uko wapi?
Quality.
Kaka Kijili unajifungaje? Unajifungaje? Kaka Kijili unajifungaje? Unajifungaje? Chama huyo kaitupa kwa Kijili kajiweka tena.
Njoo, njoo, njoo.
Oh,
Ngoja, ngoja.
Maxi kaitupa kwa Kijili. Oh, tunaimba wote.
Ndio.